Kristu, tumsifu Yesu Kristu. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu. Ni matumaini yangu kuwa wote mmeupokea mwaka mpya salama, mmeusherehekea salama na tayari mmeanza kutembea kwenye mwaka huu mpya kama wahujaji na watu ambao pia hawatembei hivi hivi, wanaotembea kwa imani yao na hasa katika furaha ya Kristo aliyezaliwa, katika furaha ya Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Nawakaribisha basi katika tafakari yetu Jumapili hii ambayo ni Jumapili ya pili ya Krismasi au ni Jumapili ya pili baada ya Krismasi, ambayo tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Yohani sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 18. Ni Injili ambayo tumeshaisoma pia siku ya Krismasi, misa ya mchana. Misa ya mchana ilisomwa Injili hii ambayo tutaisikia leo hii. Katika Injili hii, ndugu zangu katika Kristo, tunaambiwa habari za neno aliyefanyika mwili au neno akawa mwanadamu. Mwanzo kabisa mwa Injili hii tunaona pale unaambiwa hapo mwanzo neno alikuwako. Hii inatufanya turudi katika kitabu cha Mwanzo kuona mwanzo wa kila kitu au mwanzo wa ulimwengu. Haya maneno yanaanza hapo mwanzo Mungu aliumba, no? Hapo mwanzo, tukienda katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza maneno kama hayo yanajirudia. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Na katika Injili ya leo maneno ya kwanza kabisa yanasema hapo mwanzo neno alikuwako. Maneno ya hapo mwanzo yanatufanya tukumbuke basi Mungu alipoumba mbingu na dunia, alipoumba kila kitu. Tunaambiwa kwamba neno alikuwa kwa Mungu, na huyu neno alikuwa ni Mungu, na kwa neno hili yote yalifanyika, yani mbingu na dunia zilifanyika, au basi uumbaji ulifanyika. Kwa hiyo tunaposema kwamba neno kafanyika mwili, maanake huyu neno ambayo ni nafsi ya pili ya Mungu, Mungu Mwana alikuwa kwa Mungu na alikuwa ni Mungu, na kwa njia yake kila kitu kilifanyika. Leo ameamua kuja kuvaa binadamu wetu na kuishi pamoja nasi. Kwa ndugu zangu, itukumbushe pia katika uumbaji hapo tunapoongelea kwamba Kristu au Mungu ameamua kuja kukaa pamoja nasi, ni kwa sababu kweli kabisa huyu neno aliyezaliwa ambao ni Yesu Kristu alikuwa kwa Mungu, alikuwa ni Mungu, na kwa njia yake vitu vyote viliumbwa. Tujue kwamba ni bahati iliyoje kwamba sasa Mungu ameamua kuja kwetu ili tuweze kumfahamu kwa karibu zaidi, ili tuweze kumjua kwa karibu zaidi, ili aweze kutuongoza katika maisha yetu. Tunaambiwa kwamba huyu neno alikuwa ni mwanga, mwanga ambao umekuja kwenye giza, lakini giza halikuukaribisha. Tunaambiwa kwamba Yohane Mbatizaji alitumwa ili aushuhudie huu mwanga, ili kuandaa ulimwengu uweze kupokea mwanga huu ambao ungetutoa au unatoa ulimwengu katika giza. Yohane Mbatizaji alihubiri ujue huu mwanga, aliwaandaa watu juu ya mwanga, wale ambao waliupokea na kweli maisha yao yalibadilika na kuweza kuitwa maisha yao yalibadilika na kuweza kuwa viumbe wapya, kuitwa wana wa Mungu kwa sababu ya ujio wa Yesu Kristo ambaye ni mwanga. Wale ambao walikataa basi walikataa kumpokea, na tunafahamu katika historia Yesu hakukubaliwa na kila mtu. Kuna waliompokea na kuna ambao walimkataa. Ndugu zangu katika Kristo, uangalie katika maisha yako, huyu Kristo ambaye ni mwanga anakuja kwako, na umeshaandaliwa na watu wengi, manabii wengi wamekuandaa, mapadri, makatekista wamekufundisha habari za huu mwanga ambao ni Yesu Kristo. Je, umeupa nafasi katika maisha yako? Je, umetaka mwanga huu kuangazie wewe iweze kusonga na kutembea katika njia nyofu, njia ambazo zinakupeleka kwenye wokovu, njia ambazo zinakufanya uishi kweli kama mwana wa Mungu? Au umeupuza mwanga huu? Itakuwa umeupokea au umeupuza, umeukaribisha au umeacha? Sababu ulimwengu hakuukaribisha sana huu mwanga.
Sisi ambao tunaupokea mwanga huu au wale ambao wanaupokea mwanga huu wanapata neema juu ya neema, kwa sababu Mungu hakuna aliyeshawahi kumwona, ila kwa njia ya Yesu Kristo tunamfahamu Mungu au tunakaribia kabisa kumjua Mungu jinsi alivyo, kwani Yesu Kristo alivyokuja kuishi hapa duniani ametufundisha kwamba Mungu ni upendo. Ametufundisha namna ya kuishi kama wana wa Mungu, na kwa sababu yeye alikuwa ni mwana wa Mungu, tuliweza kumtambua Mungu kupitia kwake. Mara nyingi wanasema ukitaka kumjua baba, mwangalie pia mtoto wake. Mara nyingi wanamfanana. Kwa hiyo baba hakuna aliyekwisha muona, lakini kwa ujio wa Yesu Kristo watu walipata walau picha ya jinsi baba alivyo. Baba ni baba wa mapendo, kwa sababu mtoto wake alivyoishi hapa, neno lilipomwilishwa lilitoa kielelezo kikubwa ambacho ni cha upendo. Sasa tunafahamu kwamba kwa kuangalia kwa maisha ya Yesu, alikuwa ni mtu ambaye anatunza watu, mtu ambaye alikuwa na muda kwa ajili ya watu, mtu ambaye alikuwa anasikiliza watu, mtu ambaye alikuwa anafariji watu, mtu ambaye alikuwa anaponya, mtu ambaye alikuwa anapenda kwa dhati hadi kutoa maisha yake kwa ajili yetu. Inatufanya tutambue kwamba baba yetu ni baba au wa mapendo, ni mtu aliyejaa mapendo au ni upendo kabisa wenyewe, na anatupenda kupita kikomo, anatupenda kupita kiasi. Hana mipaka, upendo wake kwetu hauna mipaka wala hauna visingizio fulani fulani. Anatupenda kama jinsi tulivyo, na yuko tayari daima kutupokea tunapokosea, tunapojirudi. Yuko tayari daima kutupokea na kutusamehe ili tuweze kuendelea kuwa wana wake. Yeye kwa kuleta mradi kama huu duniani, kwa kuleta mkombozi atukomboe, ni kwa sababu anataka tuishi ndani yake, tuishi katika yeye, tuishi katika upendo. Kwa hiyo ndugu zangu katika Kristo, katika mwendelezo wa sherehe zetu za Krismasi, nikualike basi huyu neno aliyefanyika mwili awe na nafasi katika maisha yako, ili aweze kuyabadili maisha yako yawe maisha ya kimungu, ili aweze kubadilisha maisha yako yawe maisha ya mwana wa Mungu, ili kwa ujio wake uweze kupata ahueni ya maisha, uweze kuona mwanga, uweze kuona njia, uweze kufanikiwa katika mambo yako, lakini na zaidi uweze kuishi kiaminifu lile lengo ambalo likuleta hapa duniani, yaani tuseme matakwa ya Mungu katika maisha yako ukiwa hapa duniani yaweze kutimia. Yesu Kristo aliyezaliwa akusaidie. Yesu Kristo ambaye tumpokea Krismasi hii akujalie neema juu ya neema, ili uweze kufanikiwa kweli kuishi uwana wa Mungu, ili uweze kufanikiwa kweli kuishi umungu wenyewe, kwani Kristo kwa kuja kukaa pamoja nasi anakuja kutuambukiza jinsi gani tunapaswa kuishi kimungu hapa duniani, kumaanisha kwamba tunapaswa kuishi katika upendo. Tunapaswa kuishi katika upendo. Upendo, ili neno upendo ni neno ambalo tukilimwilisha Mungu anajidhihirisha kwetu. Ili neno upendo tunapolivaa katika maisha yetu na kuliishi kama jinsi lilivyo, Mungu anajidhihirisha katika maisha yetu. Tuendelee basi vizuri na sherehe za Krismasi bila mawaa, bila ugomvi, bila chuki, tukitambua kwamba Mungu tayari yupo pamoja nasi na anataka tutembee katika mwanga, tuondoke katika giza. Mungu awabariki sana na awatakie mwendelezo mwema wa kipindi cha Krismasi. Tumsifu Yesu Kristo.